Kwa jina naitwa Rulea Sanga, mkurugenzi wa Ruma Africa. Nikukaribishe sana sana katika TV yako hii ya Ruma Africa. Siku ya leo bwana, kama tulivyoangalia last time, siku ya leo tuna kitu kidogo sana. Tuko site hapa Tegeta Kibo, Dar es Salaam. Tunahangaika na ujenzi wa ofisi ya Ruma Africa. Kwa zoezi tulionao leo ni kwa ajili ya kujenga nguzo. Tutakuwa na nguzo nne. Tutakuwa na nguzo nne, kwa tutafanya kazi ya kujenga nguzo. Kujenga nguzo. Kwa hiyo ishu ya kwanza ni kuzitoa nondo zetu ziko ndani. Tutazitoa hizi nondo and then zitakuwa nje na cement kama hiyo unavyoiona. Baada ya hapo tutaendelea na ukataji wa hizi nondo. Yes, kama nilivyokuambia sasa hivi nondo tumeshaziweka nje na zoezi linalofuata hapa ni kwa ajili ya kukata. Na tumeambiwa na fundi vipimo ambavyo tunatakiwa kukata ni sentimita 200 kwa sentimita 75. Yes, kama tulivyosema tunakata nondo. Hii ni urefu wa sentimita 200. Kwa hiyo zoezi linaenda kama ifuatavyo. Ni kazi moja ngumu, inahitaji mtu Hii tunyoshe kwanza au tuna nini? Natakiwa 16. Nataka ujue kwa nini sentimita 200 au 75. Hilo ni swala la fundi. Tutakuja kuongea na fundi hapa, atatuambia kwa nini tunakuwa na vipimo vya sentimita 200 kwa sentimita 75. 16. Haya, kwa hapa zoezi la nondo 200, size 200 kwa sentimita 200 tayari zimeshatimia 16. Kwa zoezi la kwanza limeisha, tunasubiri kukata nondo za sentimita 75. Hebu nisaidie hiyo kwanza, tape yako hiyo. Watu wajue kabisa zinapimwa. Fundi bwana. Kwa hizi ni sentimita. Aha. Yeah, exactly 200 pale pale. Hizi ndio nondo ambazo tulikuwa tunasema inatakiwa ziwe 16. Na hapa kama zifuatavyo tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hii hapo 16. Haya, kwa hapa zoezi la nondo 200, size 200 kwa sentimita 200 tayari zimeshatimia 16. Kwa zoezi la kwanza limeisha, tunasubiri kukata nondo za sentimita 75. Lakini nataka nikwambie jambo moja tu kwamba katika maisha jaribu kuheshimu kazi. Jaribu kuheshimu kazi, hata kazi ikiwa ndogo wewe iheshimu na uifanyie kazi. Kama unavyosikia sasa hivi fundi anaendelea na ukataji wa nondo. Kwa hiyo kazi ni muhimu sana kuiheshimu. Mungu amekujalia kuwa na kazi hiyo ndogo, wala usiikatie tamaa wala usiilazie damu. Ifanye hiyo kazi kwa juhudi zako zote. Kila jambo zuri huanza na jambo dogo, huanza likiwa dogo. Jambo kubwa huanza likiwa dogo. Hata tukiangalia hao watu wakubwa ambao wamefanikiwa kimaisha, tukimwangalia hayati Dr. Gertrude Rwakatare, tukimwangalia hayati Mengi, tukimwangalia hata viongozi hao wakubwa wakina Magufuli, marehemu rais wa Jamhuri ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano hayati Magufuli, tukimwangalia hayati Rais Mkapa, tukimwangalia hayati Rais viongozi mbalimbali na watu mbalimbali wa mashirika mbalimbali walianza na kufanya kazi ndogo. Kwa unapofanya kazi ndogo kwa kujiamini, kwa kuipenda, kwa kuiheshimu, kwa kujituma, na kuwa na discipline ya muda. Na discipline ya muda. Muda, make sure that unapambana na muda. Usiache, usifanye kazi ndogo kwa kutumia muda mrefu. Utakuwa unapoteza muda na muda ukipotea hauwezi kurudi tena. Kwa hiyo make sure that kazi ulionayo ifanye kwa ufasaha na ifanye kwa moyo wako wote na uipende na umshukuru Mungu. Kuna watu wengine wanatamani kufanya kazi kama yako. Kuna watu wengine wanatamani kuwa na nafasi kama yako. Kuna watu wengine wanatamani kuokota hayo makopo, lakini wanashindwa kuokota hayo makopo kwa sababu ya mbalimbali. Kwa hiyo wengine ni wagonjwa, mtu amelazwa hospitali, mwingine labda hana mikono, hawezi kuokota makopo, mwingine labda sababu mbalimbali hawezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo kazi unayoifanya wewe unaweza ukaidharau, lakini kuna mtu anatamani kufanya hiyo kazi. Hapo mahali ulipo kuna mtu anatamani kukaa hapo mahali ulipo, lakini wewe hujui tu thamani ya wewe kuwepo mahali hapo. Kwa hiyo anza kujituma kufanya kazi, anza kuiheshimu kazi yako, anza kufanya kwa bidii, jitume kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba tunaendelea na ujenzi wa ofisi yako ya Ruma Africa hapa Tegeta. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi ukitusupport kwa kazi zako, ukituletea matangazo, na kama unavyojua Ruma Africa tunadili na matangazo ya graphics, tunadili na matangazo ya animation, tunadili na matangazo ya video, tunadili na matangazo ya audio. Tumekuwa na watu mbalimbali ambao tuna share kwa ajili ya matangazo ya audio, lakini graphics, video na animation tunafanya sio wenyewe katika ofisi ya Ruma Africa hapa Tegeta. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia YouTube yetu channel, na nikushukuru wewe ambaye umesubscribe, nikushukuru wewe ambaye umeshare, una share kazi zetu, nikushukuru wewe ambaye una like kazi zetu, na nikushukuru wewe ambaye umekuwa bega kwa bega na sisi wakati wa mvua, wakati wa jua kali, umekuwa nasi ukitusupport kwa kazi ambazo unatupatia. Mungu akubariki sana, na ninaamini yote hayo unayoona, hiyo ofisi yako unayoiona ni matunda ya kwako wewe ambaye unatusupport kwa kupitia kazi zako ambazo unatupa. Na nikwambie tu, nikuhakikishie kwamba ukifanya kazi na Ruma Africa utaweza kujutia. Mungu ametupa neema hiyo ya kufanya kazi za graphics. Kwa hiyo tunaheshimu kazi yako na tunahakikisha tunafanya kazi yako kwa ufasaha na kwa muda sahihi. Tunakupa kazi yako on time na kwa viwango vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo, tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba 0715 85 15 23, 0715 85 15 23. Hiyo ni namba yetu ambayo unaweza ukawasiliana na sisi, lakini tunapenda sana kuwasiliana, tunapenda sana ututumie message kwa WhatsApp. Message tumekuwa tuna respond haraka sana kuliko kutupigia. Kutupigia mara nyingi tunakuwa labda tuko kwenye vikao, tuko kwenye sehemu ambayo haitakiwi kupokea simu, na mara nyingi kazi zetu sisi zinahitaji utulivu sehemu fulani. Kwa hiyo sometimes tunakuwa eneo ambalo hatuwezi kupokea simu, lakini ukitumia message ni rahisi kuipitia na kuona kile ambacho unahitaji tukifanye. Mungu akubariki sana na nikukaribishe sana sana Tegeta Kibo. Hapa tuko Tegeta Kibo, nyuma ya jengo la Lebenisia. Kama unavyoliona lile ni jengo la Lebenisia, kwa tuko jirani na ofisi na hospitali ya Lebenisia. Kwa tuko karibu sana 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 na hospitali ya Lebenisia hapa Tegeta Kibo. Mungu akubariki sana na ninakupenda sana, naendelea kufuatilia Ruma Africa. Ninaamini utakuwa nasi siku zote tukifanya kazi hii pamoja na wewe, na utabarikiwa sana na hautajuta kufanya kazi na Ruma Africa. Nakupenda sana na Mungu akubariki sana.